Pia kutekeleza, kutuwakilisha vema nayo ni hatua nyingine. Tukiona mama amefika pale halafu atutekelezi, tutamuita kwenye kikao kama hivi na kumkumbusha, bwana, hebu peleka masuala haya ya wanawake TUCTA, kwa sababu TUCTA ndiye ambaye ana mandate ya kujadiliana na serikali masuala yote yanayohusu haki za wafanyakazi nchini. Kwa hiyo ajenda zetu zisipofika TUCTA zitakuwa hazifiki kwenye sehemu sahihi. Tutakuwa tu tunaongea, tunaachia hapa kwenye ukumbi wa mikutano. Lakini hebu tuone kuna huo umuhimu wa kuhakikisha uwepo wetu unaonekana na nafasi yetu na nafasi za wanawake zinaongezeka kwenye vyombo mbalimbali vya maamuzi yanayogusa haki za wanawake mahala pa kazi. Lakini vile vile hii fursa tuitumie vizuri. Tuelewe yale yote ambayo yataelezwa leo, tutaelimishwa leo, na tutakaporudi kwenye mikoa yetu, ninajua kwa mujibu wa katiba yenu kuna vikao mpaka kwenye level ya matawi. Ninaomba haya mtakayoyajadili yapelekeni kwa wenzetu ambao hawakuweza kupata fursa ya kuja hapa leo. Tusikae nayo kwenye pochi zetu. Ni muhimu wakaelewa mlichoongea leo, lakini pia wakaona umuhimu ambao chama umeonyesha kwa wanawake wanachama wa chama cha TAWGU hapa nchini. Kwa hivyo mna kazi pia ya kwenda kuyaeleza kwa wenzenu ambao mmewaacha, na pia mpate maoni yao kuhusiana na hiki mlichofundishwa, ili tuweze kuandaa mkutano mwingine hapo baadaye. Tutapenda kama mkatibu itakupendeza, walau kila mwaka kuwe na kikao kimoja cha kamati kujadiliana. Ndugu wajumbe, ninatambua kuwa ulinzi wa haki za wafanyakazi huwa unaanza kwa mfanyakazi mwenyewe, na hii inatokana na namna ambavyo anatekeleza majukumu yake ya kila siku. Lakini pia chama kina wajibu wa kukumbusha waajiri na wafanyakazi kuhusu masuala na vitendo mbalimbali vya ukatili wa kijinsia vinavyotokea kwenye maeneo ya kazi. Tumeambizana hapa kwamba bado kuna vitendo vya ukatili wa kijinsia kwenye maeneo yetu ya kazi. Sasa suluhisho sio kukaa kimya. Suluhisho ni kueleza. Lakini tutaelezaje? Basi tutaelezana hapa leo, tutapata elimu ya namna ambavyo tutaweza kung'amua vitendo vya ukatili vilivyoko kwenye maeneo yetu ya kazi, lakini pia namna ya kuyashughulikia ili yule aliyetendewa vitendo vya ukatili aweze kupata haki stahiki. Mtakumbuka kuna mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Nao umeainisha eneo la kazi kama eneo mojawapo ambalo lina vitendo vya ukatili. Lakini kwa pamoja tuone leo namna gani tutaainisha vitendo hivi, na vile vile tuhakikishe tunalinda haki za yule ambaye ametendewa ukatili ule. Kama aliyetendewa ukatili amekuamini, amekuja kueleza alivyofanyiwa, basi ujue una wajibu wa kuhakikisha unatunza siri ya yule ambaye amefanyiwa vitendo vya ukatili, na una wajibu wa kumlinda ili haki yake iweze kupatikana, na una wajibu wa kumlinda ili aendelee kufanya kazi mahali husika, kwa sababu kuna wanawake wengi wamefukuzwa kazi kwa sababu ya kueleza vitendo vya ukatili ambavyo amefanyiwa anapokuwa kwenye eneo la kazi. Sasa kikao hiki si kidogo, ni kikao kikubwa na kina manufaa makubwa sana, na tukitumie vizuri ili tunapotoka hapa twende tukawe mabalozi wazuri wa kulinda haki za wafanyakazi kwenye maeneo yetu. Mtakumbuka kwamba kuna mkataba wa ukatili wa kijinsia mahala pa kazi wa ILO umeshatolewa, na tuna jukumu la kuhakikisha
Tunaikumbusha serikali na kuendelea kuishauri kwamba kuna umuhimu wa kuridhia mkataba huu, kwa sababu
Unalinda kwa kiasi kikubwa haki za wafanyakazi mahala pa kazi.